Hata kwa watu wanaotaka upako. Sadaka inauchotaga sana. Niulize mimi, yani hata mpaka sasa hivi mwili bado umechoka choka. Nilikanyaga madhabahuni na sadaka. Baada ya kuwekewa mkono viungo vyote vikalegea. So kwamba ni mara ya kwanza kuombewa, tumeombewa mara nyingi sana, lakini temu hii nimeenda na sadaka na kukawa na uhitaji wa kusafirisha watu. Sasa mimi ninayo mfukoni, ninayo mkononi, hii hapa nimeibeba. Aya, nikawa wa kwanza kuipeleka madhabahuni, nikaombewa kwa mzigo. Karibu wiki nzima unatembea hivi, miguu inarudi nyuma. Mwili umelegea kila mahali. Sijajua kama mnanielewa.
Amina baba.
Hii ni siri kubwa na inaweza ikakufanya ukaona vitu ambavyo hujawahi kuviona, na pia hata upako unaweza ukadhihirika kwa viwango ambavyo hujawahi kuviona. Unaonaje kwenye hiyo familia, kwa mfano, ungekuwa unafanya hivyo kanisani alafu baadaye uombee watu, unaweza ukawaambia neno hili, kila mmoja akaenda nyumbani.
Kwanza ile pasta mpaka leo huwa ananiamini, na kuna wakati aliwahi kunipa nafasi pale kanisani, yaani wenyewe chochote unachokiongea
Ni hicho hicho.
Yaani chochote unachokiongea wenyewe anakiamini.
Ukiwaambia hivi Mungu amewafungulia milango, mnapata wafadhili, wanasema asante Yesu, amen, hilo hilo.
Kuna siku baba walichukua ng'ombe, kuna ng'ombe walinunua wakawa wameanza kufuga. Sasa yule ng'ombe ghafla tu akawa pale nyumbani akawa amelala tu, hawaelewi, akimpa maji hanywi, yaani amezubaa anasinzia, yaani hata wakimwamsha ni kama vile anataka kufa. Sasa yule mama akanipigia simu, wakati huo huo na kuku jogoo mkubwa kabisa, na wamewakusanya waingize ndani ya mida ya jioni, na yeye ana dalili zile za kufanya nini, za kutaka kufa. Sasa yule mama akachanganyikiwa, wale kuku ni wa mradi wamechangia, alafu huyu ng'ombe ni kijana wake amemleta na yeye ndio wanaanza. Akasema sasa mimi nafanyaje, kila kitu kinakufa. Nikamwambia ili hakifi kitu, nikamwambia chukua chumvi uweke kwenye maji alafu umpe anywe. Akasema ng'ombe tu walikuwa wametoka kumpa maji, nikamwambia wewe mwekee anywe, yaani hata kama ukimwekea tu kidogo mdomoni, mnyanyue umwekee anywe, alafu na kuku mwekee anywe, alafu niombe. Sasa alikuwepo mume wake akaogopa, mume wake ni mchungaji wa kike. Ikabidi akaenda akachanganyie ndani, akazunguka akasema unaenda kufanyaje kumpa mwisho utamua? Akamwambia hapana, mimi acha tu nimpe kidogo, labda kitu kikimuingia mdomoni anaweza akachangamka. Basi akamwekea, alipomwekea nikamwambia tunaomba haya yaliyobaki yamwage kwenye hiyo ardhi. Nikaomba, nilivyoomba yule ng'ombe akapiga chafya na yule kuku akajitikisa,
Pepo likaondoka.
Asa mama akashangaa. Sasa alivyoona vile ikabidi aende akawawekee kwenye vyombo na wale wengine. Tangu hicho kipindi hajaniambia tena, maana alikuwa wanafuga mifugo mingi alafu inakuwa inakufa.
Inakufa. Unaona mazingira haya, imani yao iliongezeka. Ukifanya jambo la namna hiyo, kwa mfano kama ni kanisani au kwenye kongamano, ukafanya kitu cha namna kama kiko serious, mara nyingi watu wote utasikia wamenyamaza, kila mmoja anaanza kutafakari kwamba kumbe mambo yako serious sasa, kumbe. Alafu angalia hata kama ni mtandaoni, hata kama watu huwa wanamsema vibaya huyo mtu mtandaoni, kikatokea kipindi akaanza kusaidia watu wasiojiweza, watu wanatoa ushuhuda kwamba mimi hapo unavyoniona nimefiwa na mume wangu, baba huyo amesomesha watoto. Utasikia hata comments zinabadilika, kumbe wewe ni mtumishi wa Mungu. Mungu ambariki sana, ambao hao watu walikuwa hawajawahi kumsifu. Na kuna wengine mpaka wanaweza kaandika kwamba kuanzia leo huyu baba sitamsema vibaya tena. Unaona mazingira ya namna hiyo. Sasa huwa ina